Serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu na kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuratibu na kuwezesha maadhimisho mbalimbali ya watu wenye ulemavu ikiwemo maadhimisho kama haya ya Braille. Ndugu wageni waalikwa, katika eneo la elimu, serikali yetu kwa mwaka 2022/23 imehakikisha jumla ya watoto wenye ulemavu 2873 wameandikishwa elimu ya awali, na kati ya hao wasichana ni 1328 na wavulana ni 1545. Kwenye shule za msingi jumla ya watoto walioandikishwa ni 3685, na kati ya hao wasichana ni 1768 na wavulana ni 2217. Lakini wapo walioandikishwa kidato cha kwanza ambao ni 1784, na kati ya hao wasichana ni 837 na wavulana 947. Lakini wapo walioandikishwa MEMKWA ambao ni 243, na kati ya hao wasichana 120 na wavulana 123. Serikali imejenga mabweni 50 katika halmashauri 50, na hii inathibitisha nia njema ya serikali ya awamu ya sita katika kuwahudumia watu wenye ulemavu. Aidha, serikali inawashirikisha vizuri wadau ambapo kwa pamoja wanaendesha kampeni ya kutoa huduma saidizi kwa watoto wa kike mashuleni, ikiwa ni pamoja na taulo maalum za watoto wa kike. Kampeni hizi zinaunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha upatikanaji wa mahitaji ya watoto wenye ulemavu. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Wataweza? Ndugu wageni waalikwa, serikali kwa kushirikiana na wadau inaendelea kutoa huduma za utoaji wa vifaa saidizi kwa kutumia bajeti yake yenyewe na kwa kushirikiana na wadau kama ambavyo mmeona leo. Mmeona wadau hapa Workers Compensation Fund, lakini mmeona pia NMB wametoa fimbo hapa kwa ajili ya nyie kutumia. Lakini kupitia fedha za mkopo kutoka Shirika la Fedha Duniani, serikali imetumia kiasi cha shilingi milioni 770 kununua vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Vifaa vilivyonunuliwa ni pamoja na bajaji, emboza, shime sikio, vifaa vya kukuza usikivu na kompyuta mpakato na vishikwambi, na kama ambavyo pia wamesikia ushuhuda kutoka kwa mwenyekiti wenu. Aidha, kwa kushirikiana na wadau, serikali imetoa fimbo nyeupe 35, viti mwendo 35 na mafuta ya kinga 35 kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu. Vile vile Braille 140, karatasi za Braille rimu 550, vibao vya stylus vya kuandikia Braille 897, miwani kwa wanafunzi 174, Eslo glasses 174, miwani yenye lenzi inayobadilika kulingana na mionzi ya jua 172, monocular 268, makasha ya miwani 183, mabegi 341 kupitia mdau Standing Voice na wengine wengi mnaosaidia katika kutoa huduma mbalimbali. Hongereni sana, tunawashukuruni sana. Kwa nyenzo za kujimudu kama vile viungo bandia, serikali kwa kushirikiana na wadau imetoa viungo bandia kwa watu 179 vyenye thamani ya shilingi milioni 118,552,000, na hii imetoka kutoka mdau taasisi ya Lohana. Tunakushukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, serikali imeendelea kuyapa kipaumbele masuala ya watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na masuala ya elimu, uwezeshaji wa kiuchumi, afya na ajira. Kwenye swala la ajira nitaisemea pia baadaye. Swala la ajira hii inajibu pia ombi lenu, lakini tutaisemea baadaye. Kwa swala kada za walimu, nafasi 9,800 za kada za afya. Ngoja nipasome vizuri hapo. Serikali imeendelea kuyapa kipaumbele masuala ya watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na masuala ya elimu, uwezeshwaji wa kiuchumi, afya na ajira. Katika kuzingatia takwa la sheria ya watu wenye ulemavu kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, kada za walimu nafasi 9,800 na kada za afya nafasi 7,612. Jumla ya watu wenye ulemavu 261 sana asilimia 2.7 walikidhi vigezo vya kupata ajira ya ualimu.
ambapo takwa ni 3%, lakini hao ilikuwa ni asilimia 2.7 walipata vigezo, ambapo kati ya hao 261 watu wasioona walikuwa ni 61, ambapo wanawake walikuwa 13 na wanaume walikuwa 49. Vile vile kwa upande wa kada za afya, jumla ya watu wenye ulemavu 42 walikidhi vigezo vya kupata ajira, ambapo miongoni mwao wasioona walikuwa 4 na kati ya hao mwanamke alikuwa mmoja na wanaume watatu. Serikali inaendelea kutoa mafunzo ya ufundi stadi, ambapo kwa sasa wanafunzi 361 wanapatiwa mafunzo ya muda mrefu na wengine 411 kwa mafunzo ya muda mfupi. Aidha, utekelezaji huu wa huduma mbalimbali za watu wenye ulemavu nchini umezingatia sera, sheria, mikataba ya kikanda, kimataifa, mipango mbalimbali ya nchi ikiwemo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, Sera ya Taifa ya Huduma ya Maendeleo ya Watu wenye Ulemavu ya mwaka 2004, Sheria ya Watu wenye Ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Watu wenye Ulemavu wa mwaka 2006. Ndugu wageni waalikwa, nipende kutumia nafasi hii kuishukuru TAB kwa risala yenu nzuri ambayo imeainisha juhudi mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kama zilivyoelezwa hapo katika kuimarisha ustawi wa watu wenye ulemavu nchini, hususan upande wa elimu, afya, miundombinu, ajira pamoja na ushiriki wenu kwenye nafasi mbalimbali katika jamii. Ninawapongeza kwa kutambua juhudi za serikali katika kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu. Asanteni sana. Ndugu wageni waalikwa, kwa namna ya pekee niwaombe muendelee kushikamana, kufanya kazi kwa pamoja kati ya jumuiya yenu na vyama vingine vya watu wenye ulemavu ili kuepuka migogoro ambayo inaleta chuki na kusambaratisha umoja wenu, hivyo kuzorotesha maendeleo yenu yanayotokana na jitihada zinazofanywa na serikali kama mlivyoeleza kupitia risala yenu. Ndugu wageni waalikwa, rai yangu kwa wadau na watu wenye ulemavu ni kuendelea kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali mnayoitekeleza ambayo inajumuisha wasioona na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Vile vile nasisitiza swala la ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika programu na miradi mnayoiandaa katika maeneo yenu ya utekelezaji wa shughuli hizo. Niendelee kusisitiza kuwa shughuli zenu mnazozifanya hapa nchini mjitahidi kuzingatia mila na desturi zetu zinazofaa ili kuepusha taifa letu na tamaduni zisizofaa. Kwa mara nyingine, ninapenda kuwashukuru sana Jumuiya Wasioona TAB na wadau wote mlioshiriki nami katika maadhimisho haya. Kwa namna ya pekee nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida kupitia katibu tawala wake ambaye tunaye hapa na kamati nzima ya maandalizi kwa kufanikisha siku ya maadhimisho ya Braille.